Tangu miaka ya 90 juhudi za kupata katiba mpya ziliponoga, kanisa humu nchini halikuwa na mwingilio wa kisiasa. Msimamo wake wakati huo ukionekana kuheshimiwa pakubwa hata katika ngazi za kisiasa. Na licha ya kuwepo na masuala tata mwaka 2005 ilipoandaliwa kura ya maoni kuhusu katiba, kanisa lilionekana kunyamaa kimya, likiwashauri washirika wake kufanya uamuzi wao binafsi. Tofauti na sasa ambapo limetoa mwelekeo bayana wanaotaka washirika wake kufuata, kuikataa rasimu iwapo marekebisho hayatafanywa.
The church was condemned by asking people to vote by their own consciences and challenged by the politicians and the media. Why is it shy to take a position and tell the flock this is the way to go? The church has taken that counsel well.
Kulingana na viongozi wa kidini, kanisa lina ushawishi wa asilimia zaidi ya 75 ya wapiga kura humu nchini.
The draft will be rejected in a big way. You'll be shocked.
Lakini je, wana ushawishi wa kufanikisha kauli yao?
Watu wengi wanadhania ni vile tulifanya uamuzi mbaya vile ndivyo basi tunafanya uamuzi mbaya kwa sasa, kwa sababu span ya wakati ambao imepita ni miaka 2, miaka 3.
People are beginning to realize that they have different choices and there are different ways in which you can live your life, and there are certain teachings that are really not absolute.
Kanisa linataka muda wa kutafuta uwiano kuongezwa hadi miezi 3 ili kujadili rasimu upya, maoni ambayo yalifanya kanisa kuonekana kama lina njama ya kuhakikisha kwamba Wakenya hawapati katiba kwa matakwa yao binafsi.
We are Christians. Whom are they talking on their behalf? On behalf?
What religious leaders will do is to scare us. And I think that's some of the things that we need to break, the religious captivity and the fear that the religious leaders are using actually to hang on to people. It is not something new.
Esther Kahumbi, KTN Leo.
They've done it many, many years. If you look at the religious